Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa Mtama CCM Nape Nnauye amesema zao la korosho liko ICU, chumba cha wagonjwa mahututi, hivyo kuna haja ya kupitia kwa makini mpango mzima uliotumika kwa ajili ya ununuzi wa korosho. Nape ameliambia bunge Jumatatu ya Mei 20, 2019 wakati akichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2019/2020.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye mapendekezo haya ya bajeti ya kilimo. Bahati mbaya sana ni dakika 5 na mambo ni mengi kidogo, lakini niwapongeze wizara kwa kazi nzuri wanayofanya, waziri na manaibu wake wanafanya kazi nzuri. Ninaamini Mheshimiwa Spika kwamba mazonge yaliyoko kwenye Wizara ya Kilimo mengi wameyakuta, kwa hiyo pengine hayawahusu sana, isipokuwa wanao wajibu sasa wa kurekebisha tunapotokea hapa kwenda mbele, pengine wafanye kazi ile ambayo inakusudiwa. Mengi kwa kweli sio ya kwao. Eneo la kwanza ambalo nilitaka kushauri, sekta hii ya kilimo inachukua watu wengi sana, lakini bahati mbaya sana ukiangalia mtiririko wa utengaji wa fedha ukilinganisha na makubaliano kwa mfano ya Malabo ya asilimia 10, sisi bado tuko kwenye average ya asilimia 1.2. Mimi nadhani kama lengo letu ni kupambana na umaskini wa watu wengi kwa wakati mmoja, basi lazima tuongeze bajeti kwenye Wizara ya Kilimo. Vinginevyo kasi ya kupambana na umaskini itakuwa shida. Kama tunataka kushughulika na umaskini wa watu wetu, lazima tuongeze bajeti, maana mtiririko wake kwa kweli ni mbaya sana. Mheshimiwa Spika, la pili, mwaka jana hapa tulifanya mabadiliko madogo kwenye sheria ya korosho. Matokeo ya tulichokifanya watu wote tunajua, hahitaji kwenda shule kujua kwamba hali ya tasnia ya korosho sasa hivi iko mbaya sana, ni almost iko ICU. Matatizo ni mengi, mambo ni mengi. Kulikuwa na nia njema ya serikali, Rais akaweka nia njema, walioenda kuitekeleza nia njema ya rais wameenda kukoroga na kuua sekta ya korosho. Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Spika, bahati mbaya zoezi lilikumbwa na dhuluma, lilikumbwa na rushwa, lilikumbwa na ubabaishaji mwingi sana na uongo mwingi sana. Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Spika, jimbo la Mtama peke yake kwenye vyama vya msingi 11 wakulima ambao wana korosho chini ya tani 1500 ambao wamehakikiwa mashamba yao zaidi ya 1281 kwa miezi 8 toka korosho yao ichukuliwe hawajapata senti 5. 1281. Lakini korosho yao imechukuliwa, msimu umeanza, hawana fedha za kutengeneza mashamba yao, hali ni mbaya. Sasa mapendekezo yangu, la kwanza, Mheshimiwa Spika, mimi napendekeza tuilete sheria ya korosho hapa bungeni, yote tuipitie upya ili tuokoe zao la korosho. Kile kipengele tulichokinyofoa kimesumbua sheria nzima, sasa ileteni sheria yote tupitie. La pili, zoezi hili kwa kuwa lilikumbwa na maneno mengi, mengine mengi ni ya uongo, mimi napendekeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aende kukagua, atuletee ripoti hapa ndani ya namna zoezi lilivyoenda, ili tuchukue hatua ya kuziba mashimo kwenye yale maeneo ambayo yana shida. Pendekezo la tatu, Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, watekelezaji wa nia njema ya Mheshimiwa Rais wengi wameenda kukoroga mambo. Sasa ni vizuri waliokoroga wawajibike kwa matendo ya kuvuruga tasnia ya korosho. Na hapa Mheshimiwa Spika, ni vizuri tukawa specific. Si sahihi kuingiza serikali yote kwenye mambo yaliyofanyika hovyo. Watu waliofanya hovyo wanajulikana.
Na kama wasipochukua hatua wenyewe,
Mheshimiwa Nape Nnauye, dakika moja ya kumalizia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nasema hivi, waliokoroga kwenye jambo la korosho wachukue hatua wenyewe. Wasipofanya, tutaleta kusudio la kusema jinsi walivyoshiriki mmoja mmoja na jinsi ambavyo wanapaswa kuchukua hatua, kwa sababu walioyafanya ni kuhujumu korosho, wananchi, lakini pia wamehujumu uchumi wa nchi hii. Leo Mheshimiwa Spika, tukiulizana korosho yetu iko wapi? Korosho haiwezi kukaa zaidi ya miezi 6 hapa nchini ikabaki salama. Mkituambia bado mna korosho sahihi, korosho inaweza kutumika, huu ni uongo. Tukiendelea kusema uongo huu na bado hatuoni aibu, tunaendelea kubaki, sio sawa. Ndio maana wito wangu, leteni sheria tuipitie upya, CAG aende akakague, lakini waliotukoroga wawajibike, na msipowajibika tutaleta hoja hapa.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa.
Subscribe MCL Digital.